Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo ningependa nikudokezee namna ya kuandaa almond, yani tundalozi, kwa ajili ya kupunguza uzito pamoja na kuimarisha mishipa ya moyo pamoja na kuongeza kumbukumbu. Kwa hiyo utakuwa na almond, yani tundalozi, pamoja na chia seed. Lengo ni namna ya kuandaa chia seed pamoja na almond, na utatumia kwenye vitu gani ili uweze kuleta matokeo mazuri. Tukianza na almond, hili ni tundalozi kwa Kiswahili, lakini lina ganda kama unavyoona. Hii ni jamii ya karanga kwa sababu kuna aina nyingi sana za karanga. Kama unavyojua kwamba mbegu zinagawanyika katika sehemu kuu tatu, na kundi la kwanza ni jamii za legumes au jamii za kunde. Jamii zote za maharage zinaingia humo, lakini kiongozi wao ni soya. Hali kadhalika kuna kundi la pili, jamii za ngano na mbegu mbegu, tunaita grain and cereals, ambapo hapa tunakuta jamii zote za mahindi, ulezi, uwele, mtama. Kuna group kubwa sana hapo na kiongozi wao ni ngano. Kwa hiyo ngano. Na kundi lingine la tatu ni kundi la jamii za nuts au jamii za karanga. Kundi hili lina mafuta au limesheheni mafuta kwa kiasi kikubwa. Kiongozi wao ni almond, kwa maana kwamba ina virutubisho vingi sana. Ndio maana wataalamu wanasema kwamba kwa mtu mzima anatakiwa tutumie angalau punje 6 tu kwa siku, kwa sababu ina virutubisho vingi sana, na kwa mtoto mdogo angalau atumie punje 4 kwa siku, inaweza kumfaa sana. Kama unavyoona almond ina ganda. Hili ganda inatakiwa tutoe ikiwezekana, kwa sababu inazuia ufyonzaji wa madini chuma. Kwa hivyo ni vizuri kama itapendeza, unaweza ukaziosha ziwe laini au ukaziloweka almond zako kwa muda fulani, baadaye unatoa maganda. Kwa wale wanaotafuna inakuwa sio mbaya sana, lakini kwa wale wanaosaga na kuwa unga, hata usipotoa maganda haiwezi kaleta shida. Almond wazungu wanakiita ni brain activate. Kwenye fimbo ya Haruni ukisoma Biblia utakuta kwamba alipoweka fimbo yake Haruni iliota tunda, yani kwenye ile fimbo iliota tunda la almond au tunda lozi. Kwa hiyo ni tunda ambalo lina historia kubwa sana, na ukimpa mtoto wako au ukimzoesha kumpa mtoto wako, basi utaona maajabu makubwa sana. Anaweza katafuna 4 tu kwa siku, itamuongezea kumbukumbu. Lakini pia tunasema kwamba huimarisha misuli, muscles, inakambalishe nyingi kama tulivyoona. Inapunguza uzito kwa kiasi kikubwa na ni nzuri kwa wagonjwa wa kisukari, diabetes, kwa sababu almond haina wanga.
Lakini pia tunaenda
Kuandaa chia seed au tunaita mbegu za chia. Hii ni jamii ya flaxseed, hazijapishana sana. Na hii ndio flaxseed ndugu mtazamaji, kama unavyoona. Chia seed ina faida nyingi sana na ina uwezo mkubwa sana wa kupunguza uzito. Pia chia seed inakambalishe fibers nyingi sana ndugu mtazamaji. Kwa maana kwamba unapotumia chia seed lazima upatikanaji wa choo itakuwa safi kabisa. Utapata choo vizuri sana. Ina uwezo mkubwa sana wa kuimarisha mifupa kwa sababu ina calcium kwa ajili. Pia chia seed huboresha afya ya nywele na ngozi pamoja na kucha pia, na kingine hupambana na kisukari kwa sababu haina wanga kama unavyoona almond. Almond pia inapambana na kisukari. Hivi vyakula ni vizuri sana kwa wanaotaka kupunguza uzito, lakini pia ni chakula cha moyo, husaidia kupata choo kama unavyoona, na husaidia pia baridi yabisi, yani arthritis au rheumatoid bone disease, uvimbe uchungu yake. Wengi wanaloweka kwenye maji, lakini njia hiyo ilishapitwa na wakati, ambapo inakuwa inatengeneza kitu kama mithili ya mlenda hivi, inakuwa inajivuta kwa sababu chia seed ina utelezi wa hali ya juu kama vile bamia, na ndio maana inaongeza sana uteute kwenye mifupa, kwenye joints. Kwa hivyo mimi nisingependa uloweke kwenye maji, lakini inatakiwa usage chia seed. Ukinaposaga chia seed kwanza inafumuka zaidi ya hapa, inakuwa nyingi sana, lakini pia unatumia kiurahisi na inafyonzwa kiurahisi kwenye saga. Tumia kwenye maziwa mgando au uji, utaona matokeo yake. Na ndugu mtazamaji, kama unavyoona tumesaga almond. Huu ni unga wa almond, imekuwa laini kabisa. Na sasa hapa unaweza ukatumia kwenye maziwa mgando kwa wale wanaotaka kupunguza uzito au kwa matatizo mengine. Unatumia kijiko kikubwa kimoja angalau kutwa mara mbili kwenye maziwa mgando. Lakini pia kama unavyoona, huu ni unga wa chia seed kama unavyoonekana hapa, tayari tumeusaga na imefumuka kweli. Pia chia seed unaweza ukatumia Kwenye maziwa mgando au uji. Inaweza kaleta matokeo kwa haraka sana. Endapo utahitaji hivi vitu basi usisite kuwasiliana nami kwa hizo namba zinazoonekana hapo, au uje ERASTOBE Food Product. Tunazalisha hivi vitu kwa ajili ya matatizo mbalimbali, lakini pia tuna bidhaa kwa ajili ya kupunguza uzito ambazo tunazitoa. Karibuni sana. Siku ya leo sina la ziada na Mungu akubariki sana.